Kwenye awamu ya pili ya kipindi chetu cha Jarida ambapo tunaendelea kuangazia mageuzi katika sekta ya elimu, na katika sehemu ya kwanza Otuoma alielezea masikitiko yake. Andrew naye pia alitaka kuchangia nikamkatiza. Unakumbuka hiyo hoja ambayo ulikuwa unataka kuitoa?
Nakumbuka vile nilikuwa niseme, unajua katika mtaala mpya wa elimu tumekuwa tukiongea about uwezo wa wanafunzi, hiyo yani wanafunzi kwa ile uwezo, kupata ule uwezo, the competencies, they are quite a number of them. Tunaongea about collaboration, tunaongea about communication, tunaongea about critical thinking, tunaongea about creativity, tunaongea about ile kufanya kazi, ile kuwa yani independent ukishatoka shule. Itafanyika katika shule za msingi, alafu na expect iende katika shule za sekondari ambao ni shule za upili.
Sekondari.
Alafu unajua ukiangalia sasa, ni vizuri sana of course vile waziri wa elimu amesema, lakini tukiangalia katika hivyo vyuo vikuu vimejitayarisha kuandaa hawa wanafunzi, kufunza hawa wanafunzi. Are those universities well equipped with those competencies? Are their lecturers well equipped to prepare this, to receive and prepare these students to face the world challenges? That's the biggest question again. So the competence-based curriculum, mtaala mpya wa elimu ni mzuri, lakini utapata kwamba kuna gaps hata kule katika vyuo vikuu. Kuna gaps ambazo zinafaa kuzibwa. Hapo kuna shida kubwa sana.
Na huenda labda hata itachukua muda iwapo ikizingatiwa kwamba iwapo shule zenyewe taasisi zenyewe zimejiandaa, wahadhiri wenyewe pia wamepata mafunzo, kwa sababu tumeweza kushuhudia katika sekondari hii ya awali zile changamoto haswa katika shule za msingi za umma.
Hiyo ndio swali kubwa. Yes.
Changamoto nyingi zimeweza kushuhudiwa pale
Na ni kama walimu haswa ni kama hawajabai hiyo idea ya implementation of those competencies, working with the students to ensure that no students left behind, no teachers left behind, no parents left behind. Maanake ukiangalia katika mtaala mpya wa elimu lazima mzazi ahusishwe pakubwa.
pakubwa. Kazi ya ziada tunaifanya, nakwambia Andrew, kila siku nikitoka kazini na ni kama naingia darasani.
Lazima mzazi ahusishwe, lazima mwalimu ahusishwe, lazima mwanafunzi ahusishwe, na lazima the community, maanake mwanafunzi sasa ni wa community, si wa mzazi peke yake, mwanafunzi ni wa community. Kwa hivyo naweza sema mtaala mpya wa elimu ni mzuri sana, lakini kuna changamoto zake hapa na pale, na hizo changamoto zitaweza kusuluhishwa sote tukija pamoja katika meza tunong'onezane. Wale watafiti wametuambia kuna gaps. The Presidential Working Party, they made a great report. But again, to implement that Presidential Working Party report, inahitaji resources. Inahitaji walimu ambao wamehitimu, inahitaji waadhiri ambao wamehitimu, inahitaji tukuwe na vyuo vikuu ambavyo viko vitachukua wanafunzi na iwapeleke to the next level.
Ili malengo yao yaweze kutimia.
Ili malengo yao iweze kutimia. Na itabidi ya kwamba tukuwe na enough TVET institutions. Maanake hakuna. Ukiniambia wanafunzi ambao walifanya mtihani wa, tumesema wanafunzi waliofanya mtihani wa kidato cha 4 mwaka uliopita walikuwa 870,000. Wale ambao walihitimu kuingia vyuo vikuu ilikuwa 170,000, 74.
74.
Hao wengine wameenda wapi na wataenda wapi? Na hata kama TVET itachukua 20% again, hao wengine more than 500,000, more than 500 students wataenda wapi?
Kuna wengi sana ambao wako nje. Tuangazie swala la ufadhili wa vyuo vikuu. Ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu pamoja na taasisi za kiufundi ambazo ni TVET. Tumeshuhudia changamoto ambayo imekuwepo hasa kwenye hili kundi la wanafunzi ambao wanaendelea bado kujiunga katika huu mwezi wa tisa, tangu mwezi wa tisa ulipoanza, na wengi wamekabiliwa na changamoto ya kupata karo kutokana na mfumo mpya wa ufadhili. Iwapo sasa idadi hii ya wanafunzi itaendelea kuongezeka, itakuwaje?
Bi Agnes, kwanza kabisa labda kabla ni nene hapo, ningependa kusema yale ambayo Andrew alisema. Waswahili tunasema mgala muue na haki yake umpe.
Na haki mpe.
Haitakuwa ungwana ama ustaarabu kutaka kuipiga serikali yetu viboko vingi, manake ikifika kwa masuala ya ku build zile capacity, sisi walimu wa shule za msingi na shule za upili, kwa sasa tume ya walimu inaendelea kutupa mafundisho kuhusu mtaala wa umilisi. Ukiangalia mtaala katika vyuo vikuu, haswa bewa za masomo ya elimu, kuna mitindo ya kufundisha, mbinu mpya.
Wahadhiri wale vice chancellors wameenda Singapore kufanyishwa warsha na hayo mambo yanaendelea kutekelezwa. Utapata ya kwamba tume ya Profesa Raphael Munavu, baadhi ya mapendekezo ambayo ilitolewa tayari kuna ile ratiba namna mapendekezo hayo haswa yale ambayo hayahitaji sheria kubadilishwa kule bungeni tayari yanaendelea kutendeka. Masomo katika gredi ya 7 yamepunguzwa. Masomo kuanzia shule ya chekechea hadi darasa gredi ya 9 yako chini ya mamlaka ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi. Kwa hivyo ningependa kutofautiana na kakangu kidogo tu kwamba tusionekane kwamba tunataka kuingilia serikali yetu sana, manake kuna vile wanafanya kazi
Sio serikali, tunaangalia mfumo kwa uwazi.
kwa wazi. Na ni vizuri ama ni ustaarabu wakati tunaelekeza mambo haya tutumie zile facts ambazo zinakubalika. Jambo la pili ni kurejelea huu mfumo wa kuelimisha wanafunzi wetu katika chuo kikuu ama vyuo vikuu. Kumekuwa na changamoto kubwa, na unakumbuka tulipokuwa na wewe hapa majira ya mwezi wa 7 wakati walitoa namna ambavyo wamegeuza kutoka kwa HELB hadi katika National Education Funding Program kulingana na mahitaji.
Kulingana na mahitaji.
Tayari tuliona kuna mwanya hapo ambapo kuna wanafunzi ambao hawatafaidi. Leo hii ukienda katika vyuo vikuu, idadi ya wanafunzi ambao waliripoti ni wachache mno. Na tumekuwa na baadhi ya maofisa wa serikali ambao wanaamka leo wanatangaza haya, kesho wanatangaza haya. Jambo la kwanza ambalo lilifungia wanafunzi wengi nje ni kutokuwa na kitambulisho cha kitaifa. Kwa sababu awali ilikuwa policy inasema kwamba lazima uwe na kitambulisho cha kitaifa, na unapoenda kuomba maombi ama kutuma maombi ya kupewa msaada huo wa serikali na wewe huna kitambulisho, tayari ulikuwa umewekwa kando. Hadi juzi tu mwisho wa mwezi wa 8 ndipo tulimwona waziri akitangaza kwamba si lazima uwe na kitambulisho cha taifa. Lakini kuanzia mwezi wa 7 tulikuwa tumesema wanafunzi wengi wanapomaliza kidato cha 4 huwa hawana kitambulisho. Sasa mtawafungia nje, walitupuuza. Hatimaye walipoona itatulemea, ndio sasa hatimaye unapata kumekuwa na changamoto katika hiyo system. Portal mwanzo haifunguki. Wanafunzi wetu wengi katika bara, nchi yetu ya Kenya, tuko Turkana, tuko Kajiado, tuko Mandera, hatuwezi kuweza kuingia katika mtandao. Ati kwamba maombi yote yapitie portal, tayari huo umeanguka mtihani. Ule ambaye hana uwezo wa kufika na kupata mtandao, si aruhusiwe ajaze fomu na apeleke katika ofisi ya elimu na fomu zake zichukuliwe. Kwa hivyo hapo tayari serikali yetu kupitia kwa Wizara ya Elimu inastahili ipige msasa sehemu hiyo.
Na iwapo sasa idadi ya wale wanafunzi ambao wanajiunga na wanaohitaji huo ufadhili itaongezeka, hali itakuwaje sasa?
Hali itakuwa mbovu zaidi kwa sababu tayari una wanafunzi tuseme 700,000 na wanafunzi hawa wote ni wahitaji. Changamoto nyingine ambayo tuko nayo hapa nchini Kenya ni kwamba ukiangalia mfumo ambao tulitumia kwamba kuna wanafunzi ambao tunasema vulnerable, needy, most needy. Ungeangalia takwimu kwa portal, sisi sote wanafunzi wetu walipoenda kuomba maombi hayo, wote walisema ni either vulnerable or most needy. Hata utapata mtoto wa Agnes Gakunga ambaye anaweza kulipa karo, ashasema mimi ni most needy. Sasa ikifika kuna msaada, Wakenya wote wanakuwa wanahitaji msaada huu.
Lakini ilikuwa wizara pia itafuatilia pamoja na washikadau wengine, itafuatilia kuona iwapo Otuoma ametuma ombi katika kiwango hiki, atafuatiliwa ibainike iwapo kwa kweli ako hapo ama yuko juu ama chini ya hapo.
Na hilo lawezekana tu wakati mwanafunzi amejiunga na kidato cha kwanza, akitoka darasa la 8 tayari tunaweza kujua huyu mwanafunzi ni wa kiwango cha chini ama wastani ama ana uwezo. Akiendelea kitambo amalize kidato cha 4, lazima mwalimu mkuu na walimu na wazazi na chifu tutakuwa tumejua huyu ni yatima, huyu ni mwanafunzi anatoka mtaa wa mabanda, huyu ana uwezo, ili isisemekane kwamba wakati wa kuomba msaada ndipo unaenda unajaza. Sasa mtu anaenda anajaza wakati wa kuomba msaada, amemaliza kidato cha 4, anaenda anamwambia bwana chifu, haya jaza hapa barua, andika kwamba mimi nahitaji. Wengine hata wanagushi stakabadhi ili wawe mayatima.
Kwa hivyo tuwe na tunaita nini, mpangilio dhabiti wa kudhihirisha ya kwamba huyu mwanafunzi alipoteza mzazi akiwa kidato cha pili, kwa hivyo anahitaji kupewa msaada kama yatima. Juzi tumeona tu watu wanaenda katika cyber, wanagushi stakabadhi, wanajaza fomu na wanapewa msaada. Mtu si yatima amepewa msaada wa yatima, mtu si mhitaji wa chini amepewa msaada wa mhitaji. Na wale wengine inategemea wewe ni nani, maafisa katika hizo ofisi. Wewe unajua wewe ndio karani wa kupitisha hizo fomu kupitia kwenye system. Sasa cha kwanza unampa mtoto wako, na wewe unajua una uwezo wa kulipa, labda wako ni wa kawaida tu apewe 50% scholarship, hii nyingine ulipe. Manake mfumo wa serikali ni kwamba wale walioajiriwa, yani civil servants ama yote ambaye anafanya kazi, anaweza mtoto wake apewe nusu na mzazi alipe nusu.
Haya, shikilia hapo, namuona Andrew anataka kuchangia sana.
Lakini kuna na
Unajua mwenzangu akisema hivyo, ile inakuja kwa akili yangu ni hii competency ya citizenship. And citizenship is about being patriotic to your country. Alafu unajua ili Kenya ukiangalia vizuri, Kenya corruption imekuwa kama wicked challenge. Imeingia katika maboma zetu, imeingia katika serikali, imeingia katika ofisi zote. Na ndio maana unaona akisema ya kwamba hata wale wanafunzi ambao wametoka katika zile familia zinajidumu, zile familia ambazo ziko na uwezo, wanapata hizo hela, na wale ambao hawana huo uwezo hawatapata hizo hela, itabidi wa defer, they defer their studies to next year. Na kudefer waingie katika hivyo vyuo vikuu mwaka ujao si hakikisho, it's not a chance, haiko guaranteed ya kwamba wataingia katika hizo vyuo vikuu, sababu kama tutatumia mbinu zile zile hao wanafunzi hawatapata nafasi.
Haiko guaranteed.
Mimi ningesema ya kwamba hii the new funding model system iliharakishwa, kungekuwa na feasibility studies, wazazi wangehusishwa, village elders wangehusishwa, the local leaders wangehusishwa, all levels of education, all the levels of school system wangehusishwa, na ingefaa ichukue muda mrefu kama mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, lakini iliharakishwa. Ndio maana unaona wanafunzi wetu walimaliza mtihani na wakachanganyikiwa. Wengi wao hawataenda, hawatajoin katika vyuo vikuu, hawataingia, na wengine wao waliamua kwenda kupursue kozi zingine ambazo maybe wange afford kupursue,
Zile ambazo karo yake haiko juu.
zile ambazo karo yake haiko juu. Hiyo ndio changamoto kubwa sana.
Tukisalia bado hapo kwa zile kozi ambazo mwanafunzi anafanya katika chuo kikuu, ikizingatiwa na huu mfumo sasa wa mwanafunzi amepata uhuru wa kufanya yale masomo ambayo ni labda ni rahisi kwake, anaona yatamwezesha hata kupata ile alama ya A. Ni changamoto gani sisi kwa wazazi, ili kama iwapo mtoto wako anataka kuwa rubani, unafaa kufanya nini kama mzazi ili kumsaidia hata hapa katika kuchagua masomo ambayo anayafanya? Usimwachie tu yeye mwenyewe akuwe na uhuru, ama pia mwalimu wake tu akuwe na uhuru wa kumwelekeza.
Unajua, tukiangalia katika mtaala mpya wa elimu, that is mtaala mpya wa CBC, unaongea about competencies, kuwasaidia wanafunzi ku acquire the competencies, na inasema ya kwamba sio kazi ya mwalimu kusaidia mwanafunzi ku acquire these competencies, ni kazi ya mwalimu, ni kazi ya village elder, ni kazi ya mzazi. Mzazi mwenyewe amewekwa hapo kama a stakeholder, a great stakeholder. So lazima mzazi ahusishwe, lazima mwalimu ahusishwe, lazima mwanafunzi ahusishwe. Lakini ukiangalia vizuri, kuna kitu tunaitanga values and beliefs. Unless now kukuwe na paradigm shift ya kwamba teachers, parents and the key stakeholders wanafaa kufanya kazi pamoja kwa umoja, hawata succeed katika kule kueneza ama kuimplement huu mtaala mpya wa CBC. Lazima yani wakuwe na ile maadili ya kwamba tuna uwezo. Maana yake mzungu alisema ya kwamba expectations affect behavior and the behavior affect performance. So it has to start from the values, beliefs and attitudes. Unless there's a paradigm shift in values, beliefs and attitudes, there's nothing which you are going to achieve. Those are the basics which you need to achieve first.
Kabla hujajibu, kuna swali ambalo nataka kukuelekeza ikizingatia kwamba wewe ni mwalimu wa Kiswahili.
Naam. Naam.
Lugha ya Kiswahili inaendelea kukua, inaendelea kupanuka na kuenziwa na mataifa mengi barani Afrika na pia nje ya bara la Afrika, na kuna mikakati ambayo imeweza kuwekwa na mataifa hayo ili kukikuza hata Kiswahili zaidi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini hapa Kenya inaonekana ni kama kidogo tunakikanyangia Kiswahili. Iwapo tutampatia mwanafunzi uhuru wa kuchagua kati ya Kiingereza, Kiswahili na lugha ya ishara, Kiswahili unakionaje?
Naam.
Hatima ya Kiswahili hapa nchini ikoje?
Mustakabali wa lugha ya Kiswahili hapa nchini Kenya umekandamizwa zaidi kiasi ya kwamba utapata tulipotengeneza katiba ya mwaka 2010, Kiswahili ni lugha rasmi ambacho kinastahili kuzungumzwa katika ofisi. Lakini utapata ya kwamba mtazamo wetu hasi kuhusu lugha hii, eti mimi nikiingia ofisini mwako Bi Agnes nikose kusema good morning, tayari huna mtazamo mwema kunihusu.
Namwona pia wanafunzi wengi tangu kuwa shuleni, shule ya msingi, ya sekondari, chuo kikuu ama shule ya mataasisi ya kiufundi, mbona wengi Kiswahili wanakiona kigumu?
Ehe. Naam. Kiswahili sanifu ambacho tunazungumza hapa nchini Kenya ni Kiswahili kilichobuniwa kutoka katika lahaja tofauti tofauti, Kimtang'ata, Kimvita, Kiamu. Hatimaye ili hiki Kiswahili kiwe kimoja, kuna zile kanuni za sarufi ambazo lazima mwanafunzi afuate, na hizo kanuni ndizo zinaitwa ngeli za Kiswahili. Kanuni hizi ni ngumu mno kwa mwanafunzi. Kwa hivyo unapata kuzungumza Kiingereza inakuwa rahisi kwa mwanafunzi kuliko kuzungumza Kiswahili sanifu. Ukimsikiliza, 30% tu ya Wakenya wanaweza kuzungumza sentensi hata tatu kwa kutumia Kiswahili sanifu. Wengi wataboronga lugha, kuvunja, kuchanganya Kiingereza kwa sababu tayari hatutaki kukizungumza. Na changamoto ambayo wazazi wako nayo ni kuhakikisha wanafunzi wakiwa nyumbani wacha tuzungumze Kiswahili.
Lakini nikuuliza, bado nikisalia hapo, sijakubaliana nawe.
Naam. Naam, naam.
Wacha niongeze hapo. Unajua tumekuwa brainwashed ya kwamba kama huongei Kizungu
Mhm. Ehe.
Wewe hujasoma.
au hujasoma.
Eh.
Hata labda kuna mtazamaji anafikiria kwamba huyu Agnes huyu Kiingereza hawezi kizungumza.
Eh. Eh.
Exactly. Tumekuwa hiyo brainwashed, hiyo kasumba ya mkoloni.
Mm.
Kwa hivyo si Kiswahili kigumu, ni dhana tunayo.
Sio Kiswahili kigumu, ni dhana tuko nayo.
Kwa hivyo hapa nakukosoa mwalimu wa Kiswahili.
Mimi ninakuzungumzia kutokana na practice yangu nikiwa darasani. Mimi mwenyewe kama mwalimu wa Kiswahili kuna vipengele vya sarufi ambavyo bado vinanikanganya.
Ni kweli.
Unanielewa? Na utapata hata mfumo wa ngeli. Mimi kama mwalimu wa Kiswahili sijakubaliana na mfumo wa ngeli ya awa, u, i, ni. Mfumo wa ngeli ni ngeli ya mmi, kivi na kadhalika. Kwa hivyo tayari haya mambo sisi kama ambao sisi ni wanataaluma hatujaelewana. Tukienda katika kitivo cha Kiswahili kule KU, chama cha washikadau wa Kiswahili, utapata warsha imefanywa siku 7, lakini kuna vipengele hatuwezi elewana. Hiyo ni moja.
Haya, bado tu kidogo, muda unatupa kisogo
Maybe swali lingine, so maybe before tusonge mbele, maybe vile naweza uliza ndugu yangu ni how comes watu wa Tanzania wamesucceed sana kwa Kiswahili?
kwa sekunde 10. Swali nzuri.
Naam,
Na Kenya kwenyewe tuko chini sana. Unaona?
tukienda nchini Tanzania, wale wanazungumza lugha ya Kiswahili ya Kipemba. Sasa utapata Kiswahili chao kimekubalika. Alafu nchi ya Tanzania kwa kawaida, waanzilishi wa nchi hizo, Baba Mwalimu Julius Nyerere alisisitiza, ukienda nchini Tanzania masomo yote yanafundishwa kwenye lugha ya Kiswahili.
Haya, asante. Shikia hapo.
Lakini hapa tunazungumza Kimombo, kwa hivyo unaona ni changamoto.
Haya, Kiswahili kiendelea kutukuzwa. Wanafunzi wasikiogope Kiswahili, wazazi pia tuwafunze watoto wetu Kiswahili kwa sababu Kiswahili sio kigumu, ni dhana tunayo kwamba Kiswahili ni kigumu. Asante sana Andrew Wambua pamoja na Piso Tuoma, asante sana kwa mchango wenu kwenye mada ya leo, na mimi nasema asante sana mtazamaji kwa muda wako, pia na wote waliofanikisha taarifa kuanzia mwendo wa saa 5 kwenye yanayojiri na hadi sasa kwenye jarida. Nasema asante sana. Mimi ni Agnes Gakunga.